Anasema sasa after watu wanataka kumchapa na yeye huyu bwanake alikuwa anabishana na watu wengine, vile alirudi kwa gari, instead aambie watu mimi namjua, ati alijifanya ajui nani Betty.
We.
Tũgĩũka andũ-inĩ.
Yes.
Rĩu akĩndũga. No such situation mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kwamba kweheria personal issues. Ũthare mũndũ from mob.
Yes, very true.
Sister yake kinde thigari nacio igĩkorwo ciakinya andũ mataneka gĩcanjama. Ngiuma ngari-inĩ kahora ngiũra. Niĩ ngĩeheria Ngĩũra drama tondũ ndonire ta rĩu rĩngĩ andũ megũkinya andũ mamenye nĩ niĩ.
Ũkĩũra.
Nĩwona? Na ngiũra. Niĩ ndora rĩ ngĩinũka mũciĩ ngĩkora mamu wao nĩ akinya na ngĩkora nake nĩ agĩcokire na cira nĩ ũgĩthirire na ngĩkora rĩu nĩ kamũcemanio ke nyũmba ndatigwo victim ngĩrwo nĩ ngwendaga kũmũraga.
Ũkĩrwo ũkwenda kũmũragithia.
Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mission yaku nĩ ya fail. Ũkorwo ũcio nĩ nyina nĩwe wanjirie.
Endelea.
We rĩ ĩtũgũice.
Ũkĩrwo ũkwenda kũmũragithia.
Anasema wakati sasa hiyo mob justice ilikuja na wakataka kumpiga na huyu mwanaume hakustand na yeye, but akaona akapata nafasi ya kutoroka, akatoroka ile kujiokoa. Vile alifika juu tena hakutaka aonekane yeye ni mwibaji, ile kuficha identity yake. Sasa kufika nyumbani alienda akasingiziwa, mamake akasema wewe ndio ulikuwa unataka kijanangu auliwe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lazima kwanza ununue msichana. Kama saa hii huyo msichana akizaa hatazaa Kanyari, atazaa Tash.
Kanyari tap tap mpaka Timbuktu. Unasikia? Mtu ataitwa nani?
Kanyari anajua anapayuka hivi, lakini anajua mila vile inasema.
Watu
Anapayuka huku tu nje, lakini anajua kimila. Kwetu Kikikuyu huwezi kama hujatolea mtu mali, hata kama watoto wako na digrii 10 huwezi wachukua. Baba mlezi mwenye alikutolea mali, mwenye alikutolea mahari ndiye baba watoto. Saa mshide juu mshide chini, sijui ameshika nini, au watoto aliwachukua wakiwa na 5 years. Huyo mwanaume amefanya kazi. Hata kama huyu alikuwa analipa school fees, alipelekwa kotini ndio aweze kulipa school fees Kiambu. Na muende kwa hiyo Betty nini clip ya Betty mtasikiza vile alifanya. Kwa hiyo
Ngoja, tuko hapa. Tuko na time. Mimi bedhe I'm so idle.
Tusianzange kuongea mambo za mtu.
Mary, Mary.
Kimila ya Waruya ni tofauti. Nyinyi Waruya hamuendangi na watoto wenu.
Niko na hiyo clip hapa. Niko na hiyo clip hapa nataka tusikie wote.
Sasa mfuatilie msikie. Kuliko
Huko hivyo, kwa nini Tasha anaitisha school fees ya watoto kwa Kanyari na Wakikuyu mnasema mtoto akienda ameenda?
Hajaitisha mahali.
Sikiza, sikiza, alimuonyesha makosa hapo ilikuwa ya Bet juu vile walienda kotini hakuenda kusema ameolewa Tashi sasa achukue jukumu, lakini kwa koti mtu mwenye anafaa hata mwenye anafungwa saa hii si Tashi, kwa sababu ya hao watoto ni nani? Ni Kanyari. Juu hiyo ni kesi ilikuwa kotini. Huyu mwanaume anapayuka, lakini alisukumwa kotini ndio aweze kutoa nini ya watoto, support ya watoto, lakini hiyo hawezi sema, anasema vile mbona hachukui watoto?
Anasukuma kotini kwama nini? Si ni baba ya watoto, watoto waende kwa baba yao.
Alikuwa hakukuwa analipa suti.
Wangeenda wakati alikuwa anapelekewa watoto weekend, anakaa na weekend anawarudisha. Kwa nini alikuwa anawarudisha? Unajiuliza hivyo, kwa nini?
Aya, kitu ingine
Vizuri, watoto walikuwa bado wanaomboleza mama yao.
sikiza,
Alikuwa anataka wakuwe na
Mute nani, nyamaza. TikTok repressor.
mimi kijanangu akizaa mtoto pahali nafuatiliangia huyo mtoto juu ni mjukuu wangu. Ushawahi ona mama Kanyari amebeba kiodo amekuja kuangalia hao watoto wa kijanake?
Never.
Hebu mukipiga mtu mawe kwanza mnafuatilia huyu mwanaume, hata tunafaa kumtolea one bob, one bob. Huyu Tash amejaribu, si kawaida. Na mjue ukipiga mtu ujue Kanyari ni bradhako na Tashi ni bradhako. Hii kesi unaweza itatua aje? Mtoto hata wale wamezaa mabwana zetu tumezaa wasichana na wao si wanabaka watoto na ni wazee wetu, mbona mnawekelea huyu mzee maneno? Ashawahi kuja na hao watoto Dubai, ameshawaenda vacation na nini, mbona hakufanya hivyo? Sasa ndio anafanya hivyo. Hebu tuanze Tena hao watoto mnasema ati wamekuja sana, ni vile hatuna pesa.
Good. Good.
Group of school watoto wanakukalisha chini. Si mmeona kale ka kijana kanaambia mama yake wataenda kutafuta bwana, na kanakalisha mama yake chini na kamwambia this and that and that. But nyinyi hapa juu tumepeleka Githurai na Mwiki, wale walipeleka huko huko Westland shule.
Exactly. Group of schools iko hivyo.
Hebu tuachane nao mama au watoto wameenda, wameerefuka, wanajua mambo mingi sana. So kama wewe especially sisi millennium tuko na kaujinga kengine hakafai, tunafaa kuelefuka, wacha kuona mambaya juu
Tuji, mute, mute. Nda WhatsApp mama.
Nataka uulishe Chine tu.
wakina
Chine tu alikuja akasema hapa, akasema Kanyari alipe school fees.
Hebu kwanza wamama tuachane na hiyo mafikiri, tuachane na hiyo kufikiria ati mtu akikuoa atashika huko.
Sasa unasema Kanyari hastahili kulipa school fees. Tuambie ukweli sasa.
Mbona mko na hizo thoughts?
Tuji.
Why people have thoughts? Tunafaa kufikiria mambo mazuri kwa watoto. Hata anaweza kwa huyo babake aende na abakwe huko. Hakuna mtu, mtoto anafaa huyo mtoto anafaa kukalishwa chini.
Tashi, rudisha watoto wa Kanyari uende uchukue watoto wako Amerika, wacha kutupanga.
Wewe bona wako hawakukuja kuchukuliwa na huyo Tasha kaenda kuchukulia Wabeti. Tuachane na mambo za watu wa
Waachane na huyu mama, si wake anaendelea na mzungu. Kumbafu hii.
kwanza. Hao watu wa huko huko majuu, sijui ni juu jua imewachoma. Hebu niachane na wao. So hebu tufikirie mambo zile zinaweza tusaidia watu, tuache kuona tu mambo. Huyo saa hizi shine ndu kununua chakula kwa nini? Kununulia watoto. Hey. Hakuna kitu mbaya kama bajeti ya food kwa nyumba.
Nani alimuuliza swali mingi, alikaa na miaka 7 na Betty, alikataa kuzaa na Betty. Kwa nini alikataa na akatalia watoto wa Kanyari?
Sasa wewe ndio unajua kama mtu mwenye wewe mama kuku wewe.
Wewe haukuwa ulikuwa haukujua kile kilifanyika, so maneno za watu hatufai kushinda.
Watoto wa Kanyari watakutana huko mbinguni, waoane, wazae huko wao huko mbinguni, achane na watoto wa Kanyari.
Ya mama kuku, nyamaza. Endelea.
So mimi vile naona tuache kupiga huyu mwanaume mawe juu Kanyari ametokezea, amesema Uhuru mwenyewe alisema au watoto apewe apeleke nini Uhuru Foundation.
Shida kulisha watoto Kenya bado wanahangaika, hata hawana uniform. Za hizi sasa hao ndio wanataka.
Wacha, hebu nyamaza, hebu nyamaza niongee. Alisema yeye ako na nguvu ya kulipia watoto wake wasipelekwe Uhuru Foundation. Walikuwa wamepewa masomo ya free mpaka university.
Let me ask you, let me ask you, let me ask you. And as much as Kanyari anasema yeye ako na uwezo ya kulipia mtoto wake. Kanyari, ile time ulikuwa unapelekwa kotini unafosiwa kulipa karo ya watoto wako, ulikuwa wapi? The government offered help because Betty Bayo was an icon. Betty Bayo was somebody who is known. Akiimba wimbo no wonder waliofa na kupatiwa usaidizi, maanisha ati hao watoto kuna mahali walikuwa wanateseka. Ni serikali iliamua kujitolea. So naye Kanyari naye pia usitulete.
Endelea mama yake, tuna play hizi recording na kama wewe ni Mkikuyu ukae hapo usikize na
Ongelea watoto wenye wako na nyumba ya 90 million nyinyi, alafu tena
90 million.
Na mbona hakununua hiyo 90 million Betty Bayo akiwa hai?
tuchukue pesa yetu ya serikali tulipe
Mbona hakununua hiyo nyumba? Wacha Chinedu nikuambie story ya mtu mwingine. Si unaona huyu nani?
Na hizo pesa zimekuja baadaye kama wameachana.
Unaona huyu nani? Chinedu, unaona huyu Bishop Kiengei, Bishop Kiengei waliachana na bibi yake mwenye ako Amerika sahi, alimununulia nyumba yenye wanakaanga na katoto kake. Mbona yeye hakufanya hivyo? Saa zile bibi yake amekufa ndio anakimbia naenda kutafuta nyumba ya 10 million ya nini?
Chukua loni, hiyo pesa angetoa yote, alijaribu eh.
Wait, wait, wait.
Hiyo inatakana kumpongeze.
Ngoja, ngoja, ngoja mama.
Kanyari hakukuwa na hizo pesa by that time.
Sasa saa hii Betty Bayo amekufa na amepata pesa.
Years Wacha nikwambie chini ya juu.
Kutupima wewe.
Saa hizi wewe 7 years utakuwa wapi? 7 years utakuwa wapi? Huwezi jua kesho utakuwa wapi?
Nakuulizaje? Nakuulizaje? Betty Bayo alizikwa after 2 weeks, Kanyari akapata pesa.
Wacha nikwambie, walikuwa wameachana na hakukuwa na pesa hiyo wakati. Mtu atakusaidia vile ulikuwa umeinvest kwa hiyo mali.
Lazima tuchonde. Ah, hebu tusikize hizi recording za Wakikuyu.
Wacha nikwambie kile, wewe after 7 years utakuwa wapi? Sasa msiseme ya kwamba 7 years ni siku moja, mtu anaweza tajirika na
Mimi nimeuliza swali na hii swali by the way hutaki kunijibu wewe. Hebu tusikize Wakikuyu, kama wewe ni Mkikuyu kaa hapa, kalisha matako hapa na make sure umenitranslatea. Mary Job. Hii ni story ya Betty Bayo akipatiana story yake about marriage. Sawa.
Wanawake huwa wanadanganya, saa zingine tunaongezanga chumvi.
Mama Kuku, kalisha matako hapo.
No hote gũthiĩ na
Hata mimi naongezanga chumvi eh.
Ah, Mama Kuku mute.
Na
Yani Mama Kuku hawezi mute. Mama Kuku. Oh.
Kana ona ĩkĩgĩa mwega nĩ sawa.
Nĩguo.
Ũhoro wa matukũ?
Mwega biũ.
Na nĩ wega mũno makĩria rĩu ũyũ nĩwe Betty Bayo. Na tũrerora Betty Bayo TV. Na nĩ wega ona tũkĩona Betty Bayo TV tũkamenya Betty Bayo nũ, nĩkĩ ekaga, aumĩte kũ, agereire kũ, tondũ kũrĩ mũndũ wonaga mũndũ ũguo na maitho ũngĩkorwo ũngĩndeithia atĩa. Interview ĩno tũreka rĩ, no ĩteithie mũndũ, no ĩtuĩke kĩguni he mũndũ, no ĩgateithia kana ge class
Akianza kuongea uniambie.
Hĩndĩ ĩno wacemania na mwanake nĩ mweka ũhiki wa kanitha?
Okay, well, ndainire mwaka wa 2009, ngĩina 11th hour 2010, ngĩina Ndatengereire mbia.
Eh.
Aca.
No, ingiuga ndekire ũrĩa mũirĩtu mũnini ekaga.
We, kuna zenye nasikia, so nitapeleka mbele akianza kusema tu hizo stori za nani ndio unaniambia sawa? Sawa? Sawa Mary Job. Kwani niko peke yangu hii live? Mkikuyu mgani ako hapa tutranslatea? Mary Job na wewe pia nakupiga na pani ya kichwa. Nani ni Mkikuyu hapa? Nani ni Mkikuyu hapa? Kama wewe ni Mkikuyu andika hapo. Hapo Chinedu. Nataka kusikia hii kitu ndio tuachange kusema oh ah ah. Kate, unaweza translate? Kate. Kate ye. Aya, panda hapa juu basi, nilimuita. Mimi nataka kusikia. Aya. Mimi nataka kutoka. Ni wana lakini nitakuwa nikipeleka peleka. Nataka kusikia. Aya.
Wana na mundu ri mundu e munini ri ungiaga gwika matua mau rimwe ri mundu rimwe aranaga through mistake. Na nikio ingĩenda rĩngĩ mwĩroreri wakwa mũirĩtu ũtaikĩte, ndũkaneke ũndũ ũprovire mũndũ wahota gũkũhurt in future. So nĩagĩũka kwa mami.
Akianza kupatiana story yake uniambie. Wakikuyu wenyewe ndio hapa. Unasikia?
Eh, nasikia.
Hapa anasema
Na ngĩkĩmũ-introduce na niĩ ndiendaga ũhiki, we nĩendaga no niĩ ndiendaga.
Yes.
Ah, nĩ ndakũrĩte na attitude ndathũire ũhiki mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mami agereire rĩ, ndathũrĩte kĩhiko na njĩra nene mũno, so nĩ ndarĩ na guoya wa gwĩka ũhiki. Arabu ndarora ngona arata aingĩ akwa mekĩte ũhiki nĩ matiganĩte mũno, rĩu ngona ndikwenda Kĩrĩa.
Ndũngĩenda gĩconoko kĩu.
So we move in and within no time ngĩgĩa ihu rĩa kairĩtu gakwa getagwo Sky.
Nĩ ndũ wathamĩra gwake?
Ĩĩ, that is on 20 20
She never loved wedding.
Yeah, anasema hakuwa anapenda wedding, alikuwa na fear because mamake alikuwa amemlea kama single mother. Alafu alikuwa anasema marafiki wake wengi walikuwa wanafanya wedding wakiachana, so alikuwa na hiyo fear ya wedding, but Kanyari alikuwa anataka wa wed. Sasa ikabidi wa move on na azae mtoto wake msichana wa kwanza.
Sawa. Nda play kidogo alafu na mpin alafu na sawa.
Seven, yes.
Kanitha nĩ ũrathiĩ gwake kanitha?
Well, muno muno rĩ, Sunday nyingĩ rĩ, Sunday nyingĩ ngoragwo okay, naturally Sunday nyingĩ mũini akoragwo etĩtwo kũu.
Ena diary yake.
Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, nĩ chip in ngoka, no ti Sunday ciothe. Na ndamwĩra ũhoro wakwa gũka Sunday, by then ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna niĩ kwaga gũka every Sunday. So ndokaga technical appearance Sunday, ngacoka rĩngĩ ngathi kana ngaga gũka.
No nĩ akũ introduce kũrĩ andũ, "I have a wife"?
Ah, ndani introduce tutiekire introduction nini huo ya by the way. No kũnjĩra njĩrire ingĩkorio nĩ andũ media-inĩ rĩ, njugage nĩ twekire ũhiki.
Ĩĩ, no mũtiĩkĩte.
No tutiĩkĩte na ndatwekire gwa Pastor Ng'ang'a.
Agakwĩra nginya kũrĩa mwekĩire.
Niĩ rĩ, ndorio media ndaugaga kĩ?
Nĩ mwekire ũhiki.
Nĩ twekire ũhiki. Tondũ na ndĩageria gũkabara ndinagĩthiĩ rĩrĩ ya mabebe-inĩ na ndĩkĩrĩ mũhonoku nĩ
Na mũhunjia ũyũ nĩ na kanitha.
Anasema
Anasema alikuwa ana skip skip kwenda kanisa yake kwa Kanyari every day, yani like hakuwa anaenda every Sunday because wakati mwingi alikuwa anaitwa places fulani. But nani huyo akamuuliza, huyo host akamuuliza, na ulikuwa umefanya introduction kwa kanisa? Akasema hapana, but akasema mtu akikuuliza kama tushaoana umwambie tumeoana na tumeoania kwa Pastor Ng'ang'a, but like, na wako wamefanya harusi. But Kanyari akamwambia mtu akikuuliza unamwambia yes, tulifanya harusi na tulifanyia kwa Pastor Ng'ang'a.
Okay.
Yeah, so it was yarĩ o kaũndũ gatarĩ kega from the word go. Rĩu niĩ ndamuvini gwake rĩ, nyũmba rĩ, aikaraga Donholm, Harambee Estate. Yes, Harambee Estate. Andũ kũu nĩ makĩnjũĩ. Ndamove
Anasema sasa after watu wanataka kumchapa na yeye huyu bwanake alikuwa anabishana na watu wengine, vile alirudi kwa gari, instead aambie watu mimi namjua, ati alijifanya ajui nani Betty.
We.
Tũgĩũka ndunyu. Rĩu akĩndũga. No such situation mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kwamba kweheria personal issues. Ũthare mũndũ from mob.
Yes, very true.
Sister yake kinde thigari nacio igĩkorwo ciakinya andũ mataneka gĩcanjama. Ngiuma ngari-inĩ kahora ngiũra. Niĩ ngĩeheria Ngĩũra drama tondũ ndonire ta rĩu rĩngĩ andũ megũkinya andũ mamenye nĩ niĩ.
Ũkĩũra.
Nĩwona? Na ngiũra. Niĩ ndora rĩ, ngĩinũka mũciĩ, ngĩkora mamu wao nĩ akinya na ngĩkora nake nĩ agĩcokire na cira nĩ ũgĩthirire na ngĩkora rĩu nĩ kamũcemanio ke nyũmba. Ndatuirwo victim, ngĩrwo nĩ ngwendaga kũmũraga.
Ũkĩrwo ũkwenda kũmũragithia.
Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mission yaku nĩ ya fail. Ũkwĩcia nĩ ũkuona nyina nĩwe wanjirie.
Endelea.
We rĩ, ĩtũgwĩciria.
Ũkĩrwo ũkwenda kũmũragithia.
Anasema wakati sasa hiyo mob justice ilikuja na wakataka kumpiga na huyu mwanaume hakustand na yeye, but akaona akapata nafasi ya kutoroka, akatoroka ile kujiokoa. Vile alifika juu tena hakutaka aonekane yeye ni mwibaji, ile kuficha identity yake. Sasa kufika nyumbani alienda akasingiziwa, mamake akasema wewe ndio ulikuwa unataka kijanangu auliwe, wakamsingizia yeye.
We.
Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mission yaku nĩ ya fail. Ũkwĩcia nĩ ũkuona nyina nĩwe wanjirie.
Mission gani hiyo ina nini?
Ĩtũgwĩciria mũkũgĩa accident akue ũtigĩrwo indo. I was like, where is this coming from? Niĩ nĩtakĩrĩ na ũru na mũndũ.
Amesema
Anasema mamake alimwambia ulikuwa unataka kijanangu akufe akuachie mali.
Akawonder where is this coming from?
Niĩ ti niĩ victim.
Nduma ndereba wa mbere.
Ndiuma ndereba, nĩ ndatuo victim kwĩhũrwo nĩ mob justice. I'm expecting tũcoke twambe rĩrĩ twambe tũriganĩrwo nĩ kũrĩa tũkũhĩtanĩtie. And we are like, how do we solve this? Ndokire ngĩrwo nĩ niĩ kĩ ngĩoya mĩrigo ngĩũra rĩngĩ ngiinũka gwitũ.
Ndainũka gwitũ rĩ, nĩigua rĩu nĩ ndarega niĩ nĩ ndamwĩra rĩu tondũ endaga rĩu thiage kanitha.
Yes.
Twahĩtanĩirie ũguo atĩ nĩ ndaingata andũ kanitha. So ndora ndaino ndacoka gwitũ rĩ, ngĩikara mĩeri kadhaa. Niĩ gũtirĩ mũndũ wangĩraga kũhenia.
Ĩĩ, matirĩ na wĩra waku.
Matirĩ na wĩra waku.
Yes.
We niwe uko uko. Ndaikara rĩ, ningĩ ngĩwaĩra ndĩcokie, gũtirĩ mũndũ anjĩrire njoke.
Ũkĩona reke njoke o kũrĩa.
Yes. Ngĩcoka o rĩngĩ rĩa kerĩ.
Poa sana.
Ndacoka rĩa kerĩ rĩu ngĩambia gwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, niona nĩ mũru, nĩ ndamũcapotaga kanitha-inĩ.
Lakini
Ngĩgĩthiĩ kanitha.
Ũgĩciria rĩu ũthiĩ ũtuĩke ũthiage kanitha.
Ntuĩke mama kanitha, ngĩthiĩ kanitha. Niĩ ndathiĩ kanitha rĩ, ngĩigua ndĩ very uncomfortable. Na niĩ ndirĩ haha judge kanitha.
Nĩkĩ kĩragũtua uncomfortable kũrĩa kanitha-inĩ?
Tondũ rĩrĩ, kanitha ũrĩa nyumĩte na ũcio rĩ, itiratwarana.
Nĩ atĩ itaratwarana?
Well, o mũndũ he ũrĩa akũrĩte.
Tondũ tũĩ kanitha nĩ tũthiĩ tũine praise and worship tũhoe.
Let me make this different.
Yes.
Ta rĩu mũkũrinũ ĩ, nĩoĩ ũngĩthiĩ kanitha wa kũrinũ na nĩ ũcanũrĩte njuĩrĩ rĩ, ũkũigua wĩ so odd one out, na ti kuga akũrinũ nĩ odd. You get the point?
Yes.
Niĩ ndirĩ haha njuge ĩno nĩyo ndini njega kana nĩyo njũru. Na tondũ thirikari nĩho na nĩrĩ vetting rĩ, I'm not there to vet.
Yes.
No niĩ hakwa ndaiguire personally rĩ, it's not the way I believe. It's not the way of doing things.
Ta tũre
Na twaiywo.
Amesema aje? Mi nimeelewa, alimpeleka kwa kanisa yake akajifanya ni mama kanisa, but alianza kufeel odd one out. Delemta.
Uncomfortable. Yeah, anasema after hiyo accident, venye alisingiziwa ati yeye ndiye alikuwa amekosa hiyo accident, alisikia vibaya because walikuwa na kesi ingine mbele, accident imekuja sasa amefanya amebadikwa makosa ni yake, akabeba virago zake akaenda kwao nyumbani. Then after amekaa kwao nyumbani akajirudisha mwenyewe na akaona msupport aendange kwa kanisa, but hakuwa comfortable because hiyo kanisa, kulingana venye yeye amelelewa hakuwa anaendanisha nayo.
Na Ngai aratũthera, we were left unharmed.
Yes.
Ĩtiguo bayo. You know you are ũrorio mbere ya andũ kanitha rĩu kuga
Na nĩ nyũmba ya Ngai na ũreretwo kwaga kũhenania.
Rĩu kuga ĩ tondũ wakorwo anawe anawea rĩu nĩguo ndamũragia atĩrĩrĩ, what was going on? Akaja wetigana ũhoro ũcio mbere. Rĩu nĩmo nĩ anjũragia ciũria mbere ya andũ. Akabidi njokie ũrĩa itangĩenda gũcokia tondũ ingĩona ndirĩ aware nĩkĩ aranjũria. Kanja rĩmwe atĩrĩrĩ, na nĩndĩragũrire mũtumia akwa ngari njerũ mbere ya andũ, ingiuga atĩa?
No ugire ĩ tondũ wakĩenda kũmũconora.
Ndienda kũmũconora.
Nĩ kwarĩ na testimonies cia maheni kũu kanitha-inĩ, ũkona ũcio ũhoro ũrĩa aheana kana ũira ũrĩa aheana nĩ controversial.
Well, niĩ ndiarũmagĩrĩra mũno. Honestly speaking, niĩ ndiarũmagĩrĩra mũno. Ndiarũmagĩrĩra, I was not so detailed. Ndirĩ andũ arĩa moĩ gũ snoop mũndũ too much. Na
Ebu hapo kuna kitu nimesikia very important. Inasema? Jerimta.
Amesema alikuwa na nini, ati walikuwa wakienda church anadanganya wafuasi, alafu then anauliza ni kama saa hii niseme nini nini Chinedu si ni ukweli? Yaani unaona hiyo ni uongo na yeye anashindwa kudanganya kwa kanisa. Kuna time anasema yani anaenda tu anadanganya kabisa, alafu anauliza Betty, si ni ukweli? Sasa Betty anashindwa atasema ama hapana, juu vitu zote zilikuwa za uongo.
Tondũ gũkĩrĩ andũ manateithĩkĩra kũu, ndingiuga cia maheni kana cia ma, no maũndũ marĩa ndonete matarĩ mega niĩ ndamwĩtire. Only would come tinda ngĩũrũra makanitha Ngĩetha mbia okorwo thia ngĩrĩhagwo rĩ, njũke, they will put me on
Ũgĩetha mbia. On salary.
On Sunday ngiri 30.
Oh.
That was a good deal.
Yes.
But I said no. I said no.
Okay. Oh, testimony za uongo. Akamwambia on Sunday atakuwa kikulanga ngiri 30. Betty Bayo akakataa.
That
Sawa.
Because ministry yakwa ndiguaga ta ndĩrenda ĩhũndwo in one place. Secondly, there are so many things we are disagreeing. Na ithuĩ enyewe tũtiũaine. So ndĩrageria the much tũtigaikaranie mũno.
So ngĩrega, ngĩmwĩra mathĩ, ngĩmwĩra mathĩ niĩ rĩ, niĩ ke njuge na ndirĩ ndona mbia cia mũthemba ũcio. I know she can, we anyona nĩ akaririkana ndamwĩrire ũguo harĩa tũikarĩte. Ndamwĩra mathĩ niĩ mũngĩhe 30,000 o Sunday nĩ mwangũrũkia ngũtwara kũ 30,000? Nwanyita? Ngĩmwĩra niĩ ona iria ndĩnacio itakĩũĩ gwa gũtwara, ndũmũrire nĩwe ndĩmũneaga mbia. Ndirĩ na gwa gũtwara na icio niĩ, no ndikwenda kũingĩrĩria kĩheo gĩakwa handũ hamwe.
haha
That is when she came up with the rule. Okorwo Betty ndauka kanitha, ndakanaheo na ciringi.
Hata ona shilingi yangu.
1,000. Nderagwo mami auga ndukaneo.
Nĩ mami wauga.
Mami auga ndukaneo.
Nĩ kĩhiko kĩa mami auga.
Yes. So nĩ kĩhiko kĩa mami auga. Na nginya angĩarwarire nyũmba ndangĩkwĩra, na nĩ ũtukũ akomete ndangĩkwĩra.
Kabete airĩtu aya mũgwanja.
Ĩndĩ airĩtu kana ahũrĩre nyina wĩ hau. Maka imagine rĩu airĩtu mokaga makaingĩra.
We ũramenyera hau nĩ kũrwara mũrwaru.
Rĩu we ũgakĩra.
Okay, niĩ ndĩ mũmaku bado harĩa ha airĩtu gũka makaingĩra bedroom yaku nginya thaa 8 cia ũtukũ.
Ona angĩarwarire rĩ, megũka, ui baba nĩkũ utakunywa nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũhũthĩra ndawa ĩrĩkũ, ui wĩ hau rĩu we rĩ nĩ
Hebu mnitranslatea hapo.
Anasema ati kuna time hata angegonjeka lakini haezi ambia bibi yake yeye ni mgonjwa. Hao wasichana wenye alikuwa anakaa nao ama vijana ama mama yake anampigia simu, unastukia sasa ati wanakuja wanamwambia, "Hey, daddy, unasikia ni wapi unasikia vibaya, utatumia dawa gani?" Hivyo sasa. Na wewe na yeye ako hapo amwambii kitu yoyote.
In short, alikuwa ashageuzwa useless, right? Because alikataa kucooperate when it comes to ministry.
Eh, juu ya kanisa eh.
Nĩ ũthongathonge ũrĩrĩ-inĩ ũguo magĩikarire tondũ nĩ magĩũkire othe hau makĩrĩraga na nĩ andũ arĩa yani nĩ andũ arĩa meheanĩte.
Ĩĩ, nĩ mehothete kwĩhotha.
Mehotete kwĩhotha wĩra-inĩ wa Ngai. So megũka reke njoe ĩno.
Wĩra-inĩ wa Ngai.
Wĩra-inĩ wa Ngai. So we rĩu we nĩwe ũgũthongathonga ũmeherere. Makĩarie magagĩkũmũconsole okorwo nĩ kĩndũ ndawa arenda, okorwo nĩ thibitarĩ arethwo, we egũthiĩ agũtige hau rĩrĩ. Na nyina hĩndĩ ĩyo nĩakinyire nake nĩoka kũu nĩaturia maru nĩatugutania rĩu we ũkoneka atĩrĩrĩ, you are not playing any role.
Nĩ bedroom ĩmwe na airĩtu na mathainĩ nawe.
Rĩu we onekaga rĩrĩ nĩ wiru wĩnaguo.
Ĩĩ, wĩ kĩhingo kĩnene mũno.
Wĩ kĩhingo kĩnene. Ah, Ngai nĩ ahingũrĩire mũrango hĩndĩ rĩu nĩ ndambie kũrwara depression tondũ nĩ ndambie kuona I'm in the wrong place. Tondũ o mũthenya
Hebu sema hapo kwa
Anasema ati venye alikuwa anagonjeka ati walikuwa wanakuja wanaingia bedroom wote mpaka mother-in-law wanakuja wanaanza kumuomba, kuomba, wanapiga magoti, wanaomba, wanaomba, wengine wanafanya yani kila mtu ako, lakini yeye ako kwa dunia yake. Yeye afanye kitu yoyote. Sasa wakaanza kusema yeye ako na wivu. But anasema hata alikuwa nauliza hiyo 30,000 hata ukinipea mimi nitapeleka wapi 30,000? Juu hata pesa yenye niko nayo nashindwa nitapeleka wapi. So hapo sasa ndio ikakuwa sasa yani akaingia depression because ajui ako wapi na anaona ako vibaya na ako na mtoto na ako kwa situation mbaya sana yenye hajui atatoka aje.
Mũthenya rĩ Kũrĩ ũndũ mũũru ũgwĩkwo.
Akaingia depression sasa.
Rĩu ndambĩrĩria kũrwara depression, ndiremenya rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩrĩ rĩu ndakinya handũ event ngathi event ndaigua andũ manjugĩrĩria ngambi kũrĩra na ndĩ ngari-inĩ.
Mageciria nĩ gũkena wakena.
Ngambi kũrĩra. I don't know, ndĩmũtukanĩre, ndiramenya nĩ nakũ. I don't know. So Ngai nĩ ateithirie akĩhingũrĩra mũrango ngĩthiĩ UK. Thank you so much, Victor Benson and your family. Ngai wa mohoro mũrathime. Ũrĩa manyonire rĩ, manyonire ndĩ mũndũ very weak tondũ ndiarĩaga na thakame ndiru. Very weak. Cikana mena mũka maheaga irio na gĩciko. They wondered ũyũ umĩte kũ. They were so worried. Akĩnjĩra hihi Betty ndũgũikara ũũ rĩngĩ. Tũmĩbuto rĩ nĩ ta mwana wa standard 8. Ndĩ mũceke biũ tondũ rĩu nĩ ndambirie kũgĩa depression. And magĩkĩhe irio kũu rĩ ngĩambia rĩu kũ review life yakwa. Ngĩambia kuona ai, it's true I made a mistake, but should I live with my mistake?
No.
Ah, sema.
Anasema kuna marafiki zake wakati aliingia depression sana, kuna marafiki zake walimchukua wakaenda na yeye UK. Wakamuinvite UK, akakaa UK. Anasema alikonda mpaka hata marongi hakuwa zinamtoshea.
Juu ya stress ya ndoa, kwa kina ndoa. Delimta. Delimta.
Alafu sasa sijui network kama ni sisi hatutap network inaenda ikikatakata ama ni mimi si.
Wewe ndio network mbaya.
Yes.
Niwe salamu alaikum.
Nasema network ni network yangu ama ni yetu sisi wote? Unajua hatutap.
Alaikum salam.
Delemta, wewe ukitap na unaongea ndio unafanya network yako inalegea. Manake wewe Haufai kutap.
Yangu.
Wacha wale wako chini wafanye hiyo tapping, wewe usitap. Ukifanya utaanguka pia. Na utafanya network yako ikwe nini izembee.
Ah, kweli? Okay. Sasa basi niache kutap. Basi mtapu watu wenye mko chini basi.
No, no.
Ngĩambĩrĩria rĩu gwĩciria it's time I withdraw tondũ hatikĩrĩ ũhiki, hatirĩ kĩ, hatirĩ anything legal. Ũrĩa tũikaranagia rĩ nĩ aruti a wĩra, so there's nothing na ndũkarie na mũndũ ũyũ ndarakũhe chance mwarie. Ona koguo mũtirarĩrĩria anything, tũtituĩkaga thĩ no ũguo tũrĩikara nawe tũkarĩria ũhoro wa kĩhiko.
Ndakũracĩirie.
Ah, nĩokĩte gwitũ na akĩhanda ithĩgĩ na mũirĩtu ena nda tondũ ndarĩ na nda ndaracagĩrio. So nĩerirwo agacoka, no ndagĩcokire.
Nginya ũmũthĩ ũyũ.
Nginya ũmũthĩ ũyũ.
Tũcoke harĩa ha UK.
Niĩ ndĩ UK rĩ, nĩ ndambirie gũ preview life yakwa. Ngĩambi kuona I made a mistake, but ndikũ live na mistake. There is time I can redeem myself. Andũ aya hatikĩrĩ ũhiki, hatikĩrĩ kĩ, hatirĩ ndithi, hatirĩ gũtigana na hatikĩrĩ ngucanio, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na mbia ciake. Wa mbere niĩ ona nĩ ndamũheaga mbia, tiwe waheaga. He can testify. Na rĩkorwo auma na evident handũ anandũmĩra ngiri kĩbaũ nyitanĩte atĩ ndakũhe we nyina wa ciana ciakwa, ndarĩ ahe ngiri kĩbaũ 10 nĩ arĩa ngiri 20, no ta mũrie atĩrĩrĩ kana nĩ ndamũhe mirioni.
Wow.
Yes.
Milioni 1 ũkamũne.
Yes. Rĩu rĩ, in the public rĩ, ũronekana wahikĩte nĩ ũndũ wa mbia na nĩ mwarĩa thiri ino, but in real sense rĩ, we nĩwe ũrahũthĩrwo ta tissue. Tũrĩa tũkũrethwo.
Hebu sema. Delimta.
Anasema yeye yes, anasema yeye ndiye alikuwa anapea bwana yake pesa, angekaa atampe 1M, yeye ndiye alikuwa anamsupport kipesa. Haya, mwenye walikuwa anasema ati hakuwa ametoa mahali, anasema alikuwa ameenda kwao, lakini sisi Wakikuyu hatutoangi mahali kama watuko wajawazito. Sasa mtu unaendanga unawacha, then ukijifungua unaenda, sasa unaenda mnahesabu, but sasa haikufikia wakati wa kurudi, yani wa kurudi. Kitambo ajifungue mtoto wa pili hakukuwa na uhusiano mzuri, so hakuna venye angeenda kuchukua nini kuhesabu hiyo mahali.
Kumira clean rĩ, ũroka ũkanengera mũndũ ũtara appreciate, aratua life yake.
Na tũthiritani twothe nĩ twake.
Werirwo ndũkanoe okorwo ndũgũthiĩ kanitha. Tondũ na ndarũgama mũrũgamo wakwa rĩ,
Ndũkwenda. Yes.
Niĩ ndauma UK rĩ, nĩndambirie gwĩciria, what do I do now? Na Ndoka rĩ, ingĩo nyũmba nyũmba ĩrĩa rĩu nĩagaikaga nyũmba ĩrĩa ikaraga thaa ici nĩ yakinyĩte handũ nĩ kũrathwo ĩrarathwo, nĩ kũrathwo nĩ finishing ĩrekwo.
Welcome. Hebu nimsongeshe songeshe.
Like a fresh life.
Na kwĩrerera mwana.
Kwĩrerera mwana. Nĩ athire agĩũka rĩu okarinde rĩu no ndathama nĩambirie kuona ta ndĩ serious. Gakĩnjĩra, ĩ we rĩ, we nĩwe mũrakaru, inyuĩ ma celebrity mũtiendaga kwĩrwo ũndũ, we nĩ kwĩnyihia ũtarenda kwĩnyihia.
Amesema and he never used to give her money. Betty was the one providing. Ah.
Andũ acio nĩ gũkũrĩa marakũrĩa.
Pia wewe unajua kulilia tena na huyu.
Na in fact nĩguo thame, I remember twarĩ mũcemanio, niĩ ngĩta mamu wao ngĩmwĩra ndirĩ comfortable na aruti aya a wĩra. Nderirwo atĩrĩrĩ, We na aruti a wĩra, we ndũrĩ na baida gũkũ. Aya nĩ mbia marehaga, we nĩkĩ ũrarehe inegene? In case he mũndũ ũrenda gũthiĩ, we nĩwe raithi kuma.
Rĩu nĩ mathainĩ ũrakwĩra.
We nĩwe raithi kuma. Waigua nĩ wanoga ume. Otherwise ndũngĩtigithia andũ arĩa marehaga mbia mũciĩ ũyũ. Na we ti kanitha ndũgũka, ti mbia ũrarehe, hatirĩ baida ũrarehe. We nĩwe wĩna raithi
kuma.
Hau hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ tigĩ ũkiumire.
No umire.
Tiguo ndakĩona wega.
Na mwanake akirĩte kindararia.
Na no igua hĩndĩ ti mbia itarĩ ciakwa. Nĩ mũciĩ ndĩrenda gũthondeka. Ti atĩ ndĩ hau atĩ nĩ ũndũ wa mbia, ona ciakwa nĩcio irahũthĩka. Muona? Na niĩ ti ngari ndĩragũrĩrwo, ndikĩrĩ ngari ya mũndũ ndagĩkũhe ngiri twendi nĩ ngari agĩkũgũrĩra.
Aca.
Nĩ nyũmba angĩkũgũrĩra.
Aca.
Nĩwona? So na hĩndĩ ĩyo no ndĩrakĩrĩra mami nyũmba tondũ mami nĩ gũkombora akomborete. So niĩ ndekĩrwo nĩ niĩ raithi kuma rĩ, nĩ ndaumire. Ngĩthiĩ ngĩikarĩte nyũmba yakwa ngĩgũra tondũ na ngĩambia. Nĩokire agĩthaitha akĩnjĩra ĩ Betty mũndũ arakaraga ũguo nini nini, okorwo nĩ nyũmba ũtarendaga ĩ ndũngĩaugire tene. Ĩ sijui nĩkĩthamĩre gũkũ okorwo nĩguo ũtare.
Athamĩre gwaku rĩu.
Kitu yako
Kanyũmba gaka wakombora. Ehe.
Akiuma.
Guys, mi nataka ule mtu ananitranslatea kitu vizuri. Mimi najua nasikia wele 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 wele. What happened? Delemta, unaona translate kama mwenda wazimu. Delemta,
Ati unasemaje Chinedu? Unajua hata sikuoni, ni kama network yangu si mzuri kabisa.
Unalala? Comment section muandike andike zile vitu mnasikia. Huyo anani let down by the way.
Nasikia ikikatika katika kama saa hii sikusikia hata kidogo, hata sikuoni.
So ndio translator nilikuwa nimepewa.
Network.
Comment section andike andike. Malkia, Malkia Fei unaweza ongea? Ama wewe ni
Mshushe apande tena. Ngoja ama ni ngoja tuite mjomba. Mjomba pia anaelewa hicho Kiruga, subiri. Unajua mjomba fisi?
Mjomba fisi simjui. Guys, mimi nataka ule mtu ananitranslatea. Isikuwa pia tunaongea tunaekelea Kenyari. Sijapenda. Malkia, Malkia Fei kuja. Ama mjomba. Mtu mwenye anasikia hiyo kilugha. Juu huyu hata tutranslatea nusu nusu.
Ni kigumu, mimi nasikia tu tre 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 tre.
Kuja. Nita translate Mili kuja. Mimi napenda watu wadaku. Mili request. Mili. Mimi nataka ule mtu mwenye anaweza translate vizuri. Nasikia kidogo. Oh yeah, Vera. Unasikia Kikuyu?
Mimi mwenyewe naongea Kiswahili Kikuyu.
Wewe ni Mkikuyu?
Eh.
Aha. Unasikia umekuwa hapa tangu nianze kuanzisha hii recording?
Nimefikia hapo venye amesema. Lakini amesema na Kikuyu venye amesema eti mamake alikuwa anamwambia yeye hana faida kama hao wasichana.
Mili, kwani hutaki kupanda na umerequest? Mili ndio huyo.
Sasa unataka ikicheza mtu anaongea, anakuelezea.
Eh, ikicheza unasikia kidogo alafu na translatea.
Agĩũka apartment na agĩũka ndokire na kĩndũ, okire na ndokire na nguo. Okaga akarara akaroka kũrĩa tondũ ti haraihu, akaroka gwĩthambĩra kũrĩa na
Akaya thuti nĩ airĩtu acio mekĩrĩte. Mbandĩkĩra ĩno.
Ũkaga o kũrara.
Yes.
Hau niho rĩu ndonire atĩrĩrĩ, okay, rĩu haha nĩ hegega ĩ, no oka mũtikwaria. He avoid talking a lot. Nenda ku discuss kĩndũ, egũka aingĩre one movie ĩkĩrĩka etoro rũcinĩ okire athiĩ na nĩ gwaku rĩu gũtirĩ ũndũ mũkũ discuss ũrĩa welfare ya nyũmba ĩyo muma haha mũrorete kũ rĩu nĩoka niĩ ndaikaikara rĩ ngĩrakara ngiuma tũtingĩikara maica maya rĩngĩ.
Aca.
Toka uende.
Rĩu nĩwe ũramũingata.
Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩramũingata.
Gũkũ nĩ gwaku.
Ngiuma rĩu gũkũ nĩ gwakwa ũmwe.
Haya, Mili translate. Mili, Mili.
Hi, Chinedu.
Mili au mimi?
Yeah.
So nitaanza kutranslate from that place yenye umeanza kucheza saizi. Anasema That huyu jamaa alikuwa anakuja kwake, anataka tu wakikuja wana chill, there's nothing much yenye wanafanya, hawataki kuongelea kuhusu maendeleo, but anataka tu wakae kwa nyumba tu hivyo. There's nothing much that he's adding to the family. So Vera can add.
Oh, so ni alikuwanga tu nini mwanamke sample.
Eh.
Ndũngĩũka gũkũ ũkanjikarĩre nguo ciaku ciĩ kũrĩa kaĩ mĩciĩ.
Na gũtirĩ mbeca ũrahe.
Ti mbia ũrahe, ti nyũmba ĩno ũrarĩha tondũ ti nyũmba akĩrĩhaga. Ti irio ũrandigĩra, nĩ ũndigĩre ngiri ngiri ya wiki mũhiki wĩ Nairobi. Rĩu hana tarĩ mũhiki mũingĩ ona ndiramenya ndĩ mũhikie kana ona angĩkorwo nĩ kũigwo ndikĩigwo wega. Na to mũhaka oke nĩ ngeninia wiki rĩu atokĩte gagatekinyĩka rĩa bia ũyũ nĩwona gwake ndia mbiru nĩwe ũrarĩha. Ngĩrakara ngĩmwĩra uma gwakwa tikamenyerane wamũingata ndendete kũmbicana ũkwĩ mũndũ ũtendaga kwĩnogia hakiri ndendaga kũmbicana ũngĩamwĩrire mũiga thaa ici sawa.
Nĩ sawa.
Thaa ici nĩ sawa.
Agokĩra hau hau.
Good night, mũtikũgucania. Good night. Rĩu niĩ agĩthiĩ tũgĩikara mĩeri 5 tũtonanĩte.
Haya, mpaka hapo.
Mpaka hapo anasema huyu jamaa alikuwa akikuja ataacha thao, then wakienda out and expect that dem ndo analipa bills, but there's nothing much yenye angeweza kufanya juu akuwa anataka kujionyesha ni kama kuna ubaya yoyote kwake, so yeye anabeba ile uzito ya home, but jamani, nonsense.
Wow. So emotional connection ilikuwa gone already.
Gone forever.
Na Chinedu ndio huyo.
Niĩ nyumĩte crusade.
Mjomba yuko kwa guest, my dear. Mjomba dear guest. Dear guest. A request.
Kiria kwa kiria Githurai kundu twainĩte na Ngai agĩcera mũno na andũ makĩhonoka rĩ, tumĩte crusade thimũ yakwa ĩkĩhora mwaki, ngĩinũka. Niĩ ndakinya nyũmba rĩ, ngĩakia ngĩkinya kĩndũ thaa 2 nĩ ndetwaraga nĩ ndambia gũkena tũmũcene twacokanĩrĩrie mũirĩtu wakwa e sawa, mwana wakwa e sawa. Na rĩu nĩ ndaikaikara nĩ twahĩtania rĩa kerĩ ndamakaga. Rĩu nĩ ndambia gũtiga kũmaka nĩ mũndũ kwaga kwenda gũikara nani, ndanoga kwĩringĩrĩria mũndũ. So niĩ nyinũkĩte hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ, ngĩhingũra thimũ ngĩona message ta 500, nyinyi mtakufa wezi nyinyi mashetani nyinyi nyinyi. Hey, ngĩrigwo nĩkũ thimũ yakwa yanirwo nĩkwĩ
Nĩkũ thimũ yakwa ĩkũyanĩtwo.
Ingĩra WhatsApp-inĩ, hey, kila mtu ingia KTN, ingia KTN. Ngĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na KTN and how does it associate with me?
Yes.
Hĩndĩ ĩyo mũndũ ndĩrarĩria rĩ, ndirĩ ndamuona mĩeri 5 mĩthiru na njikaraga gwakwa by then. Niĩ ngĩrora ngĩthoma message ngĩona something is going on. Ndĩhingũrĩire TV tondũ ngitagĩra ngoro yakwa mũno. Niĩ thayũ wa ngoro yakwa nĩ more important than anybody else. Ndiarorire ona mũthuri ndona nĩkĩ kĩaranire ndiĩ ndona niĩ no nĩ ndonire there's something.
Haya, Mili.
So anasema walikuwa wametoka crusade Githurai 44, akafika home, ye tayari alikuwa ameshazoea kufeel ni kama hana mtu, but walikuwa wameachiwa do yeye na demwa, sijui kama ni demwa kazi ama ni demwa nyumba. There was something that was left and she was very much okay, and then akaanza kupata messages on her phone, anaambiwa aangalie TV. There was something that was going on, but her, she never used to pay attention because she used to know that mtu wake kuna venye tu wako. So in hiyo commotion yote ndio akapata messages, akaambiwa aangalie TV, but hakuwa na interest, but later on she did. Hapo ndio tuko.
Going on.
Ah, ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo how does that has to do with me? Niĩ na mũndũ tũrarĩrĩria ndirĩ ndamuona even 5 months ago.
Tũtirigaine.
Tũtianagĩria na thimũ or anything. And now the world, it's on me.
Yes. Nĩ mũiyaga.
Gun point. Nĩ tũiyaga. Niĩ nĩ ndĩrerĩhĩra bill ciakwa, nĩ niĩ njũĩ rũciũ rwakwa, nĩ ndambĩtie gwakĩra mami witũ. Nĩ ndĩrahana tũbia ndĩranyita 10,000 ndwarĩte mwako-inĩ. Nama in that relationship ciakwa nĩcio ciahũthĩkaga. Ũngĩmũria ndanamũne mirioni nyingĩ.
Nĩwona no we ciake itingĩkĩra combine itingĩkĩra 100,000 naheo.
Aya, mjomba.
Mikeni, mambo vipi?
Mzuri sana.
Mimi najua nikiongeza yani translation yangu itakuja na comedy kidogo, but kuna vile huyu wajua lazima uiweke vile anaisema kwa sababu kuna emotion.
Tuambie na comedy.
Kuna vile anaisema na kautamu fulani, yani ni kama kamsengenyo anaisema, kama pale amesema hapo na manama, ni kama vile mtu anasema yani kwa nini anakwambia, yani kuna vitu fulani fulani fulani, alafu kuna mahali huyu ambaye milii yuko hapo juu anafaa kuambia upause, kwa sababu ukiiacha iende sana hataweza kukuambia kila kitu. Unaona, ataisummarize. Sasa inaenda kidogo, unacheza alafu unaiachilia, unacheza alafu unaiachilia. Pale yeye Mili atakwambia pause hapo, ndo akutranslatie. Ushaelewa? But kuna kautamu fulani kanaingia, alafu unaweka na ile sauti ya vile anavyoiongea, maanake ni kama watu wawili wanaongea udaku fulani. Sasa ukiiweka na ile pumzi yao inatoka na utamu. Sasa but Mili, chukua mic hapo kidogo uendelee, kwa sababu sikutaka kukukata. Twende nalo.
Aya, Mili. Mili. Mili.
Niko hapa Chinedu.
Aya, ongea my love.
Maybe tunaweza, mjomba, unaweza nisaidia on what exactly I had missed out, then tunaweza ongeza hapo.
Sema, wajua Chinedu atacheza hiyo part but anaweza kuifanya extended version. Kuna part zitakupita kwa sababu nimesikiza vile umetranslate, acheze tu kidogo kidogo, alafu wewe kwa sababu wewe ndo translator mwambie pause hapo, alafu ndo translate.
Asante. Chinedu, unaweza rudisha like minute?
Ama nitoe na mfano basi. Hebu cheza kidogo nitoe na mfano basi, alafu nitanyamaza.
Cia school fees, cia school fees irio nyũmba. Ndarĩkia ngĩmwĩra "Ĩ ndakena ndĩrenda Ndanjũririe ũndũ anjĩrire sawa, good night, na yarĩ thaa 6 cia ũtukũ.
Umerudisha nyuma kidogo.
Weciria kũinũka ũtukũ nĩkĩ?
Tondũ ngoro yaku nĩambia kũmena gũkũ.
Yes.
Na ti cira na no igua nĩ ndĩraringĩrĩria.
Yes.
We ndarĩ na bata. Koguo ona rĩrĩa ndamũrire ndĩrenda kũinũka rĩ, anjĩrire atĩrĩ, wainũka nĩkĩ? Nĩ gwaku. Nĩkĩ ũtendete gũkũ tũcenjie? Anjĩrire ah sawa, good night.
Ah, pause hapo.
Akiumagari ngari-inĩ.
Yes.
But
Sababu kuna udaku. Sasa huyo mama mmoja amemuuliza mwenzake, mbona uenda nyumbani? Uenda nyumbani kwa nini? Alafu mwingine akamjibu kwa sababu nataka na kwenda nyumbani, lakini vile anaiweka na suspense, ile sauti yake ina suspense, anafaa kwenda nyumbani but at the same time kuna shughuli anataka kufanya. Sasa hiyo ndo part nilikuwa naambia Milly akitranslate itoke na hiyo context ya kuwa kuna kaudaku fulani kanaendelea hapo. Si ati ile tu umesema ati amesema naenda nyumbani, narudi nyumbani, naenda nyumbani. Umenielewa Milly?
Nakuelewa.
Ndio sasa watu wasikie utamu wake vile itakavyotoka, kwa sababu hapo bado
Mimi ni pasta.
Wanajipanga vile wanawake wawili vile watacheza mchezo hapa, mambo ya kwenda nyumbani kurudi nyumbani ndo wakutane.
Aya, Mili translate. Nataka unipatie hiyo udaku na gist.
Aya, sawa basi, twende nalo hapo mali tumefika, ndio mali mjomba ametranslate. Sasa cheza nalo twende.
Me tiguo ndĩrenda.
Ũrenda kũmũtest.
Nĩ kũmũtest. Koguo ndainũkaga rĩ ũtukũ ndangirĩraga mũno kũrigwo atĩrĩ kai mũndũ ũyũ ona gũgĩthaithama tuikare Ona kuonania concern nyumĩte thabarĩ ona nĩ mũndũ ũrakiuga nĩ mũthuri waku thaa 10 cĩte.
Ona kuonania concern.
Ali
So akwĩra "Eh, sawa."
Pause hapo. Pause hapo sasa, Mili translate hapo.
Sasa anasema
Si anambembeleza vile anataka kwenda kudinywa. Si pause hapo umwambie.
Kweli anasema alikuwa anataka kwenda kwa nyumba, lakini huyu jamaa ni kama aonyeshi ni kama kuna signs kweli anataka kwenda na yeye, so yeye anajaribu kumbembeleza, anamwambia twende, jamaa hataki twende.
Nani alikuwa na simp? Ni Betty alikuwa na simp kwa Kanyari?
Yes.
Sasa hiyo ndo part sitaki mumiss sasa kwa sababu itapotea kwa translation kwa sababu sasa mtu akitranslate mpaka ujue hiyo emotion vile inatembea na hiyo translation.
Ule wa kwanza ni to waste. Delimita.
Good night. Atulis.
Soka sokia ngari reverse.
Oka, oka.
I am telling you before God. Niĩ ndingĩrũgama kamera-inĩ kiro atĩrĩ, coka nĩ ũkũgũtha nĩ kũgũtha ngari coka sawa, good night, ngeithia mathe, and I was pretending ndirenda no hita.
Yes.
Ngĩmaka they wounded.
Pause hapo, I was pretending. Hiyo ni udaku ya wanawake. I was pretending. Dunga hapo Mili.
Princess ameandika kino. Hiyo ni mbaya.
Sasa anajaribu kuexplain venye alikuwa anambembeleza venye Kanyari aliingia kwa gari, so Betty is trying to say alikuwa anamwambia kuja hivi, reverse, twende, enda, but she was actually pretending she did not want aende. Yeye alikuwa anajaribu kujifanya mzuri, but in the real sense that was not the agenda. Mjomba, nimeacha kitu nje.
Umepata hapo sasa, ndo ile ile sasa, wakina wamama unaonesha paja hivi ama unaonesha cleavage, ndo jamaa siende home, twende nalo.
ama Tunainama sawasawa.
Ingĩresistĩra twarie ndaregire ona ndara notice what is going on.
Yes.
Ngĩkĩinũka gwitũ, mami akĩrigwo ĩkorokire kuma UK, ngĩkĩmwĩra niĩ rĩrĩa ndonire mami nĩambĩrĩria kũ notice something weird rĩ, kĩrĩa ndekire rĩ, rĩu ndonire wega ĩngĩũka na tũbia na nĩtwakĩregwo. Rĩu nĩ twakĩregwo. After rĩu ndoka kuona nyina, nĩ ndaumire gwitũ ngoka kuona nyina na ngacoka gwitũ mũciĩ. Nĩ ciaregwo. Niĩ ngĩona mbia thame, ngĩthiĩ o kũu Donholm rĩ, ngĩthiĩ estate ĩtagwo Jacaranda, Jacaranda Estate, na ngĩkombora nyũmba. Ndakombora nyũmba rĩ, ngĩgũra indo temporal ũguo, no mũndũ agĩthama o rĩmwe na indo ciothe ndũgũra indo cia goro. Ngĩgũra itĩ, kĩ ngasi, nini nini, ngĩkorwo na kanyũmba gakwa. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa tondũ ndakĩnjũĩ, oĩ mami, ngĩgĩra kana gakwa na mũirĩtu wa wĩra mũthenya ũmwe. Rĩu ngĩambĩrĩria gũikara like a fresh life.
Na kwĩrerera mwana.
Kwĩrerera mwana. Nĩ athire agĩũka.
Zapo umeenda mbali sana.
Ndathama nĩambirie kuona ta ndĩ serious.
So anasema baada ya hiyo alienda mali kunaitwa Jacaranda around ya estate, na hii ilikuwa ni anataka kuanza a fresh life kwa sababu aliona ni kama nyumbani kule kwenye alikuwa anataka hakuwa anakubalika, so yeye alikuwa anataka kwenda aanze maisha yake upya, akaenda akachukua baby girl wake waanze maisha. Sasa ni amefika Jacaranda, anataka kuanza upya. Mjomba, chukua uende nalo.
Mimi nikiongeza ile twist ya mapenzi hapo, alienda kaseti nyumba ambayo itamvutia huyo mwanaume, akaenda kanunua couch moja ya nguvu sana, yani ile itamvutia, anajua ndo atapenda, akaiseti hapo kwenye nyumba. Jamaa hata akija akipata nyumba imejiseti, mtoto yuko pale na kila kitu iko sawa, yani akikuja akiekelea mguu pale juu, kila kitu iko sawa, iko sawa. Hiyo ni take ya mjomba hiyo.
Akĩnjĩra ĩ we rĩ, we nĩwe mũrakaru, inyuĩ ma celebrity mũtiendaga kwĩrwo ũndũ, we nĩ kwĩnyihia ũtarenda kwĩnyihia, andũ acio nĩ gũkũrĩa marakũrĩa, sijui nini nini. Na in fact nĩguo thame, I remember twarĩ mũcemanio, niĩ ngĩta mamu wao ngĩmwĩra ndirĩ comfortable na aruti aya a wĩra. Nderirwo atĩrĩrĩ, we na aruti a wĩra, we ndũrĩ na baida gũkũ, aya nĩ mbia marehaga, we nĩkĩ ũrarehe inegene? In case he mũndũ ũrenda gũthiĩ, we nĩwe raithi kuma.
Rĩu nĩ mathainĩ ũrakwĩra.
We nĩwe raithi.
Pause hapo.
Yes.
We kuona wanũka ume.
Usiende mbali sana. Niliongea kuhusu Kadama hapo kwa sababu watu huwa wanaogopa ni ukiweka maid kwa nyumba, ndo ameongelea maid hapo.
Akaambiwa alikuwa ameshapata maid akakuja kwa nyumba, akaambiwa unajua huku huwezi kubalika. Sasa ndio uweze kubalika, kuna mambo tofauti ambayo unafaa kufanya, lakini yeye hakuwa akiona hivyo. So hata wakati alikuwa akienda ku approach mama yake, it was a very different conversation. Sasa hapo hapo mjomba, unapoogopa kuongea, ongeza yako ya Kadama.
Ule mama alikuwa amemulika pia kunataka kuletwa maid kwenye nyumba, lakini pia na vile unajua vile wewe mnaelewa nyinyi wa mama wa nyumba, maid pia anaweza kukuokotea bwana. Sasa alikuwa yomulika ule maid pale.
Na hiyo story ilikuwa kumfurahishi. Are we together so far? Hakatai, but at the same time anaiona. Hatuende nalo.
Alianza kuona kitu kutoka mbali.
Otherwise ndũngĩtigithia andũ arĩa marehaga mbia mũciĩ ũyũ na we ti kanitha ndũgũka, ti mbia ũrarehe, hatirĩ baida ũrarehe, we nĩwe wĩna raithi
kuma
hau hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ tige ũkiumire.
No umire.
Tiguo.
Na mwanake akirĩte kindararia.
Na no igua hĩndĩ ti mbia itarĩ ciakwa, nĩ mũciĩ ndĩrenda gũthondeka. Ti atĩ ndĩ hau atĩ nĩ ũndũ wa mbia, ona ciakwa nĩcio irahũthĩka muona. Na niĩ ti ngari ndĩragũrĩrwo, ndikĩrĩ ngari ya mũndũ ndagĩkũhe ngiri 20 nĩ ngari ĩgĩkũgũrĩra?
Aca.
Nĩ nyũmba angĩkũgũrĩra?
Aca.
Nĩwona? So na hĩndĩ ĩyo no ndĩrakĩrĩra mami nyũmba tondũ mami nĩ gũkombora akomborete. So niĩ ndekĩrwo nĩ niĩ raithi kuma rĩ, nĩ ndaumire ngĩthiĩ ngĩikarĩte nyũmba yakwa, ngĩgũra tũndũ na ngĩambia. Nĩokire agĩthaitha akĩnjĩra, "Ĩ Betty, mũndũ arakaraga ũguo nini nini, okorwo nĩ nyũmba ũtarendaga ĩ ndũngĩaugire tene, ĩ sijui nĩkĩthamire gũkũ."
Chinedu, unaacha inaenda mbali mpaka tutasahau kutranslate.
Mjomba, ongeza.
Ah, Sapiro wanakoroga kishezi. Mili, chukua mic.
Hadi najaribu kumbuka. Anasema akiwa hapo hapo kwa hiyo nyumba alikuwa yeye anajaribu kutengeneza boma, lakini kuna venye tayari mambo yalikuwa ameshaonekana kule nyumbani kwa wazazi wa mzee. Sasa yeye huku anajaribu kupuliza moto, lakini kuna kwingine moto ushawashwa. That's exactly what she's trying to portray across.
So it basically means alikuwa anagongewa.
Anapigwa vita,
Alikuwa anagongewa, si kugongewa really, lakini mama yake in-law especially, she was not for her.
anapigwa vita na in-laws. Hapo sasa. But at the same time anajaribu kudekeza huu mume wake amuone.
Ashapenda yeye.
Unaona eh? Sasa atatengeza kama ni hiyo boma na nini na nini, lakini yani ile in-laws kidogo, ile uzito wao inamkoroga pale kwenye boma, which happens. Sisi na Uafrika, it happens all the time.
Kuna mahali anasema alikuwa anapatiwa 20,000, ndio alikuwa anauliza hii 20,000 haingeweza kumnunulia gari, ingeweza kumjengea boma, lakini ilikuwa anajaribu kuistiri kwa hiyo boma kama mwanamke.
Yes, hata nimesahau. Ametaja zile vitu zote ameleta on the table. Unajua vile unauliza mwanamke, what do you bring on the table? Amesema nilileta gari, nikaleta nyumba. Ametaja mali zake kadhaa kadhaa, zingine nimesahau. Wajua unaiachilia inaenda sana mpaka tunasahau nawe chini tu.
Si unajua nyinyi ndio mnafaa kuniambia pause.
Kombora.
Akiuma mansion agĩũka apartment na agĩũka ndokire na kĩndũ, okire na ndokire na nguo. Okaga akarara akaroka kũrĩa tondũ ti haraihu, akaroka gwĩthambĩra kũrĩa.
Akahe thuti nĩ airĩtu acio mekũu. Babekĩre no.
Okaga o kũrara. Hau niho rĩu ndonire atĩrĩrĩ, okay, rĩu haha nĩ hegega ĩ, no oka mũtikwaria.
Pause hapo basi.
Avoid talking a lot.
Amesema huyu jamaa alikuwa mzee sina chitu, hakuja na lolote, yani hata alikuwa hata ana ngodha, yani alikuwa hana lolote, yani kama vile muli tu, yani alikuja yani hana lolote yani.
Ya mwili akusikia kakukanyaga.
Najua yuko live kwanza sasa hivi. But yani alikuwa yajaribu kudescribe, yani yeye ndo alimuinua yani kama mwanaume, yani alikuwa hana lolote, hana lolote, alimchukua yani kama vile unaweza ukachukua mtu barabarani yani akamuinua.
Hapo sasa.
Mili, mic kwako.
Egũka aingĩre one movie ĩkĩrĩka etoro rũcinĩ okĩre athiĩ na nĩ gwaku rĩu gũtirĩ ũndũ mũkũ discuss ũrĩa welfare ya nyũmba ĩyo muma haha mũrorete kũ rĩu nĩoka niĩ ndaikaikara rĩ ngĩrakara ngiuma tingĩikara maica maya rĩngĩ.
Aca.
Toka uende.
Rĩu nĩwe ũramũingata.
Ĩĩ, rĩu
Hebu ngoja, maisha rege, toka uende. Nisikie.
Anasema huyu jamaa alikuwa anakuja kwa boma, hakuna any value yenye anaongeza. Hata angeweka movie the whole night, anakaa akiwatch asubuhi, kisha anatoka anaenda. So ilifika mahali yeye mwenyewe alikuwa ashachoka, anangoja tu asubuhi ifike amwambie toka uende.
Gũkũ nĩ gwakwa uma ũthiĩ. Ndũngĩũka gũkũ ũkanjikarĩre nguo ciaku ciĩ kũrĩa kaĩ mĩciĩ.
Na gũtirĩ mbeca ũrahe.
Ti mbia ũrahe, ti nyũmba ĩno ũrarĩha tondũ ti nyũmba akĩrĩhaga.
Ti irio ũrandigĩra, nĩ ũndigĩre ngiri ngiri ya wiki mũhiki wĩ Nairobi rĩ, rĩu hana tarĩ mũhiki mũingĩ, ona ndiramenya ndĩ mũhikie kana ona angĩkorwo nĩ kũigwo ndikĩigwo wega. No to mũhaka oke.
Hapo hapo lazima tucheke na yeye.
Yes.
Sasa amesema huyu jamaa akija nyumbani anangoja mpaka asubuhi, kwa sababu yani amemchokesha akili ndo aondoke. Unaona, hii mtu ajipe shughuli ile ondoke tu, uende ukatafute. Unajua kama mwanaume uende ukatafute kama ataka ni kibarua, but huyu jamaa haondoki. Alafu akileta kama ni ileta 1,000 tu peke yake kwenye nyumba. Sasa hii 1,000 yajiuliza nitafanya nao nini sasa hii? Sasa hiyo sikia yani ni ile kuchoshwa, yani amebeba uzito kama mwanamke ama bibi kwenye nyumba na kuna mwanaume.
Na mwanaume.
Hiyo ndo kitu inamuuma, hiyo ndo uzito wake kwenye roho yake, yani akisema you can feel it in her voice like she was tired, not that she cannot afford kumbeba, but she was tired.
Ũyũ nona gwake nĩ mbiru nĩ ũrarĩha ngĩrakara ngĩmwĩra uma gwakwa tikamenyerane wamũingata ndendete kũbicana ũkwĩ mũndũ ũtendaga kwĩnogia hakiri ndendaga kũbicana ũngĩamwĩrire mũiga thaa ici sawa.
Nĩ sawa.
Thaa ici nĩ sawa.
Agokĩra hau hau.
Good night, tikũgucania. Good night. Rĩu niĩ agĩthi tũgĩikara mĩeri 5 tũtonanĩte. Niĩ mweri nĩ nyumĩte crusade kĩrĩa kwa kĩrĩa Gĩthũrai kũndũ twainĩte na Ngai agĩcera mũno na andũ makĩhonoka. Tumĩte crusade thimũ yakwa ĩkĩhora mwaki. Ngĩinũka.
Nimesikia alikuwa anakaanga hata 5 months bila kuguzwa.
Yeah, hata tumenyamaza tukuache sasa, wewe sasa host ujijazie mwenyewe.
Endelea, nimesikia tu crusade Githurai, sijui nini. Hebu endelea.
Na Mili, hebu angusha, alafu mimi niongeze sasa pati yangu ya upumbavu.
Anasema ilifika mahali yeye mwenyewe alichoka kushinda amejaribu kuinsist kwa hii relationship. Sasa kuna wakati walikaa hadi 4 months hawajaguzana ama anything. Kuna wakati walienda hadi Jerusalem, mahali kunaitwa Jerusalem upande wa Githurai crusade, na wakarudi na wako tu sawa, yaani mwanamke hana joto hana moto.
Yaani nyege zilikimbia zikaendea
Nyegeza.
Azinyegezi.
Yaani nyege ilitoka Kenya ikaendea Big Daddy. Thank you.
Ikaendea Jonasi.
Aha, tuendelee. Aya, weka chumvi ya upumbavu hapo ndani.
Basi ndo hapo sasa, yani sister Yolia yako ana ukame hashikwi ya, hata, yani kwa ufupi yani hata
joto.
Huyu mwanaume anamfanyia kila kitu but yeye anataka kuguswa tu, yani aguswe tu ile mchecheto kidogo asikie raha tu kama mwanamke, but this motherfucker alikuwa dunia yake tu. So tungoje hapo mbele pengine atamsopoa, pengine kuna mtu sijui, kwa sababu ndo mara ya kwanza nasikiza hii kitu.
Ndakinya nyũmba rĩ ngĩakia ngĩkinya kĩndũ thaa 2 nĩ ndetwaraga ĩyo nĩ ndambia gũkena tũmũcene twacokanĩrĩrie mũirĩtu wakwa e sawa, mwana wakwa e sawa, na rĩu nĩ ndaikaikara nĩ twahĩtania rĩa kerĩ ndamakaga, rĩu nĩ ndambia gũtiga kũmaka nĩ mũndũ kwaga kwenda gũikara nani, ndanoga kwĩringĩrĩria mũndũ. So niĩ nyinũkĩte hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ, ngĩhingũra thimũ ngiona message ta 500, nyinyi mtakufa, wezi nyinyi, mashetani nyinyi nyinyi. Hey, ngĩrigwo nĩkũ thimũ yakwa yanirwo nĩkwĩ
Nĩkũ thimũ yakwa ĩkoyanĩtwo.
Ngĩingĩra WhatsApp-inĩ, hey, kila mtu ingia KTN, ingia KTN. How does it sit with me?
Yes.
Hĩndĩ ĩyo mũndũ ndĩrarĩria rĩ, ndirĩ ndamuona mĩeri 5 mĩthiru na njikaraga gwakwa by then. Niĩ ngĩrora ngĩthoma message.
Nani alituma message? And what was the message about?
Bado hajasema hiyo message imetoka wapi, lakini kuna kautamu hapo, hata pia mimi naingoja. Ndio Mili.
So nimerudia? Hapana, sijarudia, ama nimepeleka nyuma.
Hapana, hapana.
Nimerudia?
Kuna mtu alimtumia ka message na 500.
Yes.
Athiaga na mbere na mũtũrĩre wake.
Na ũrĩa ekaga.
Yes.
Koguo we rĩ, we ti kwĩyĩiya ndarĩ tiga ũrĩa ekaga.
Nipeleka mbele.
Yes.
So niĩ nĩ ndonire that route is not okay with me. Nĩwona? Rĩu niĩ ndathiĩ interview rĩ, ngĩgĩthiĩ na Ngai akĩhe wisdom mũno, andũ nĩ monaga interview ĩyo. Ndiahingũkire, ndiaririe ũndũ, tondũ na hĩndĩ ĩyo na ingĩaiguire ũũ ndĩna mwana, nobody would believe me.
Umeenda sana.
So no niĩ ndakinyire handũ mwana wakwa wa mĩeri 3 ngĩigua I can't take it anymore. Mbia iria ciothe ndokire nacio rĩ, ndathire ngĩakĩra mami nyũmba, tondũ ndarĩ na bata na mami acetwo.
Ni forward.
I love my mother so much.
Yes.
Nyani tũrore nyani nĩ mũtumia ũrũgamĩte na ũndũ
Ah, ngoja tu hapo, kuna kaudaku hapo. Amedivert, akili yake imeanza kuenda all over, imeanza kuskata kwa sababu pia mimi nilikuwa na
No, ni mimi mimi ndio na forward. Kuna mahali imejirudia, yeah.
Oh, wewe ndio umeforward. Ameskata kidogo vile nimemwelewa. Kuna mtu alikoko amemshtua akamchokoza, alafu tukaenda sasa side ya mamake, ile pesa ako nayo akaanza kumjengea. Mili nimepotea, hebu ni correct.
Umepotea mjomba. Hapa mahali tuko kwa messages 500 ilikuwa ile mali tulianza kuongea tukisema aliingia akaambiwa aingie KTN aone kuna ujumbe after amedropiwa nyumbani.
Hiyo niliipata hiyo.
Sasa hapo hapo ndo Chinedu amerudi. Tunafaa kusonga mbele hapo mali anasema anapenda mamake tupate udaku.
Imagine ni ni interview inafanya hivyo.
Ah.
No one.
Yes.
I love her so much. So ndathire mbire ndokire nacio ciothe ngĩnengera mami na nyũmba ĩkĩrĩka na andũ makuona ngĩka house open. That was way in 2015. Ndamĩkire very fast ngĩka house open. Ona ũngĩnyona ndarĩ mũnene mũno house open.
Kwani inajirudia?
House open.
Fei.
Na Asia manjũkĩrĩre na ndingĩaga toro. That is Betty you are talking to.
Yes.
Da.
Rĩu rĩ nĩ wega kũ move on na ũrĩ o mũnini, you are very young.
Yes.
By the way, na no ũkĩonaga andũ marakwĩrirĩria.
Ngoja. Hii kitu imejirudia. Hebu nione. Acha tusikie tuone.
Na post ici ingĩ nyingĩ cikoragwo igĩpostwo cia rĩu ta rĩu kĩũndũ kĩu arapost gĩa gũgũcokia thĩ rĩ, kana kĩa mũndũrũme ũndũ ũkwendaga na no ende gũkũhikia akaigua
Imejirudia. Na hii ni mbele ama ni nyuma?
tigĩra tondũ mũndũ wĩna maskando
Juu iko mwisho, si unaiona?
Nĩ maũndũ mamwe rĩ nĩ magũtũma hihi mũndũ ũrakwĩrirĩria rĩ etigĩre. Nanyita wĩ ha ũrũgamĩire ha?
Well, Okay, well, ndĩna mũndũ kũhitha, ndĩna mũndũ.
Yes.
Na kĩrathimo rĩ gĩtingĩhithĩka, ihu rĩate nguo rĩtihithĩkaga.
Yes.
Ndĩna mũndũ nake ndikwaria thaa ici ũhoro wake, but onake ihinda rĩake rĩakinya rĩa kwaria ũhoro wake Tũgakorwo haha na ingĩkenera Ngai nĩ ũndũ wake.
Nĩ ũgatũhe ũhoro. Ĩĩ.
No, hapa ndio alikuwa anaongelea about Tash.
Hiyo ni the final bit za interview.
Sasa Miliu ni correct kama vile nimeelewa.
Okay.
Alikuwa anasema, anaambia ubeste yake, kuna vile nilikuwa niko na mtu lakini ni kama vile mwingine alikuwa hajui, ni kama ameificha, but ni kama ilikuwa inaanza kumulikwa ijitokeze where huyu main anaweza kujua. Mili, nimekosea hapo?
Umekosea kwa sababu hapo mali Chinedu wako ni mwisho wa interview, na hii hapa ameruka part ya pretend.
Kweli Chinedu unacheza vipi?
Kuna vile the first part imejirudia in the middle of us talking, so I had to like nini mbele.
Fast forward.
Just forward a very small distance ya hapo mwanzo.
Kwa sababu ni kama ambaye anatoa confession kwa huyu best wake like she's doing something she's not supposed to do.
Yeah, anasema kuna mtu na hata wenye wako close to her wanajua kuna mtu na with time itajulikana.
Yes, hiyo ndo mi nashikanisha kulingana na vile Chinedu ana forward forward. Unajua mi sijasikiza hizi video. Maybe Mili ni kama ushaziona hizi ni unazijua already.
Mi mbea.
Nimekupatia ground.
Ngoja.
What really happened between Pastor Kanyari and gospel sensation Betty Bayo?
Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakama haraka, yaani nikamwaga haraka.
A love story that captivated thousands, a scandal that destroyed everything,
I never thought it could be that deep and serious.
a breakup that left Kenyans speechless.
Wanasema ya kwamba mapasta ni wezi, si basi wacha tena nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo.
But here is the twist.
Halo, halo, ninaongea na msichana ambaye anaitwa Rachel.
Hello.
Let me shock you.
It was hard because you cannot convince all Kenyans.
Yes.
Secondly, I'm not God.
This is not just another celebrity breakup story. This is about betrayal, redemption, and a journey that no one saw coming.
Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo, nikamwaga haraka.
Stay until the end because the final chapter of this story will leave you in absolute tears.
I don't know the reason why he could do such a thing if he know he did it. Myself, so many people advised me, Betty, usiende kwa media, just nyamaza, hizo vitu zitaenda down. So mi nikasema, let me come to the media because I would never want somebody to mistake me for somebody who can move God. I'm so serious with my salvation. I don't take it for granted.
But before we even get further into the video, I would like to note that this video is specifically for educational and information.
Hello. Halo, ninaongea na msichana
of healing. I'm taking you deep into the timeline Kanyari and Betty first met, but what we do know now is this. Their connection was instant and intense. Here was a powerful man of God at the peak of their influence and a rising gospel star whose voice could move mountains. On paper, they were the ultimate power couple, determined to dominate Kenya's religious landscape for decades. That is not all. Wait until you hear about the scandal that destroyed everything, the investigation that exploded shocking secrets, and the moment when Betty had to make an impossible choice. Keep watching because the next part dipped their feet in water and saw it turn blood red. They believed their most of them desperately poor, scraped together that money. Some skipped meals, some borrowed from neighbors, some sacrificed their children's school fees, all because they believed that Prophet Kanyari had a direct line to God, all because they thought 310 shillings was the price of divine intervention. The expose aired and Kenya exploded. Social media went into a night. Children left. My wife left me. My kids left. Life became so hard. I was left with nothing. She will describe the trauma of that period. In my marriage with him, emotions died, she said. The pressure was unbearable. The public wanted answers. They wanted her to condemn him, to explain how she could have been married to such a person, to account for years of deception. The public wanted me to answer as a wife, Betty recalled in far less. Betty was facing the very real possibility that her deserved recognition. He paid school
Unajaribu ku forward forward. Sipati hii kitu vizuri, but at least tumeshikashika, kuna vitu tu. Kuna, si ndio? Really?
I'm excited to welcome back gospel singer Betty Bayo. Welcome, 7 month old.
Yeah.
What is it? What is the 6, 6 going on 7.
6, 7, yeah. Yeah.
What is the name?
Denny.
Denny.
Yeah.
Deni.
Yeah.
Is that a boy or a girl?
It's a boy.
Congratulations.
Thank you.
How is this?
I love babies.
You love babies.
Yeah.
And you have three now.
Yeah.
How has this being a mother for the third time? What is that experience?
Ah, three ni mgani?
Alo.
Comment section. Three, no.
Like?
I have two. That's biologically mine.
Yes.
And I'm adopting. I'm planning to adopt one.
You're adopting one.
Yeah.
Oh, fantastic.
Yeah.
So a lot of people have been saying,
Oh, naja adopt. Walikuwa wameadoptiwa.
But kulikuwa na claim.
why she was separating from Pastor Kanyari is because that baby is not his. Is that true?
I know. You know, stories do go around, yeah? And you cannot be able to address everybody. So sometimes it's good to keep your life just like that because it's not bothering me. I don't know why you should bother somebody else.
So this was just a rumor?
Yeah.
Has he seen the baby?
Let me not just talk about it. Is that okay?
That's perfectly all right.
Yeah.
But I want to know that in the time you've been away out in the US and whatnot, what is the status of your marriage exactly to Pastor Victor Kanyari?
Okay, currently I'm aware some bloggers feed from my side stories, yeah? Like speculation and all that. And they have circulated a lot of stories that if I have to address, Then I'll have to take an hour here.
True. Let's not take an hour. Let's take a few minutes.
Let's just leave it.
Are you still married to Victor Kanyari?
Let's just leave it like that.
No, we can't leave it like that.
Why?
We need at least an answer, a yes or no, basically, and we'll be done with this.
Okay. Honestly, you know why I'm not answering you?
No.
Because people do not know Betty as talking about her life.
Yes.
It has never been me. Have you ever seen me on Facebook talking about my family or anything?
You don't.
It's because it is my personality and my life. I don't like talking about it. And that doesn't really mean I'm doing bad. I'm doing good.
So you're doing well.
Yeah. So however I am, let me just handle it the way I am. So people should concentrate much on my music.
I respect that, but your music is very deeply interlinked with your personal life. Because you're a gospel musician. People have certain expectations of a gospel musician. Which is one that the life they live and the people they associate with are people of integrity and good moral standing.
Yeah. And one thing I thank God so much is for bringing my challenge in the life as the wife. And people believe that a church is run by both husband and wife, which was different to us. So I came in to address my fans who knows me, and that was it. It was hard because you cannot convince all Kenyans.
Yes.
Secondly, I'm not God.
Jina yangu naitwa Rachel. Na Roho wa Mungu, unajua unaongea.
They do ask me, and I just answer them. Yeah.
Why won't you to Victor Kanyari?
I think I answered that question a long time ago.
So you don't live together?
The whole thing is cooking. Once I'm ready, I will answer you. Yeah.
The last time you came on the show, a lot of the comments were like, no, she had been coached. She had been told what to
Anyway, tumesikia sikia. I wish ningekuwa naelewa Kikuyu, ningekuwa nasikia Kikuyu yote. Nimesikia sikia tu hivi polepole hivi polepole pole, but shida ilikuwa, of course, shida ilikuwa Kanyari, my last word as I go to sleep. Kanyari should just look for Tash, sit down as man to man. Mimi huyu mtoto ni wangu, iko hivi na hivi na hivi na hivi. But hii kelele hapa online haitawasaidia. Sisi tutawachamba tu kama kawaida. Sisi tutawachamba kama kawaida tu. You should just sit down and talk and see how to help those kids. Wallahi. And that has always been my greatest fear. Like one day to just leave my kids behind.
Chinedu, wajua mimi naweza nikaongeza speculation hapa, nobody should quote me. But nitaenda na vile najua system ya hapa iko, kwa sababu huyo jamaa yuko hapa. Yeah. The fact that hawa watoto walikuwa wako hapa, there is a possibility ya kuwa, na nishai kuisikia huko mwanzo mwanzo senye hii story ililipuka, hawa watoto walitolewa, Kanyari nguvu zake kama baba zilitolewa zikapewa huyo Tash, right? Which you can do it pale niko by court order ama the fact ukioa mtu pia wale watoto wanakuwa watoto wako, but mpaka muende kotini. Hiyo evidence hatuna, but there is a possibility that that might happen. Now, if that possibility happen and it's documented ya kuwa he is the adopted father ya hawa watoto, anazima nguvu ya hawa watoto, I mean ya Kanyari kama baba, hata kama yeye ni biological father, amewazima kwa sababu alienda kotini akawachukua kama watoto wake. Hata Kanyari apige nduru mpaka kesho kutwa, lazima ampeleke kotini achukue tena birthright yake kama baba, na hiyo ndo part hatujui ama tuelewi.
But hiyo part we so many people have really been speculating. Maybe kuna vile Maybe kuna vile Kanyari alioshwa na ajui pia.
Just speculation. Yes. And it's very possible. Hata kama kwa mfano mimi Chinedu nikuje ni fall in love na wewe na Ulikuwa kuna mtoto umezaa before nikutane na wewe, huyo mtoto naweza nikamchukua mpaka ni kama step daughter ama step son na ni muadopt na kila kitu kotini. Game over.
But I think mjomba
Unaona eh? Ana speculate sahihi, polepole mama, polepole, si kusema ni hivyo, nimesema
na kwa anasema mimi najua hao watoto wali nini Tash aliadapt hao watoto because before Betty akuja kuwa mgonjwa walikuwa wanangoja visa waende na walikuwa wanaenda na watoto pamoja na walikuwa wanaenda na visa ya nani ndiye alikuwa anafanya hizo maprocess zote.
Na hii Tash ndo anawavuta na yeye kama citizen hapa, si ndio?
Yes. Haya, huyo mtoto mwingine walikuwa na Betty amesema ana adapt huyo mtoto ni wa bibi mwingine mwenye wamezaa na Tash huko US.
Ehe.
Alafu sasa huyu nani Tash ameadapt hawa watoto na inawezekana nani Kanyari alikuwa anajua hata watoto wake wakifanyiwa adoption.
Yes.
Because ukikuja kuadapt watoto nani Kanyari ni mtu famous, lazima wangesema huyu mtoto ni wa Chinedu na bwanake tunajua ni Chine, bwana Chinedu ni mgani, so hatuwezi fanya hii adoption mpaka huyu bwana akubali hii adoption. Akwe yeye alipiga kidole akasema basi mimi napeana watoto adoption waadaptiwe. Maybe alimconfuse akamwambia watoto wakienda huko watakusaidia wewe, na si unajua mtu anakuanga after pesa.
Hata tusahau pesa, pengine alikuwa anasema watoto wangu pengine wavuke tu boda wafike Amerika watafute maisha tofauti, wako na hiyo option ya kuwa na citizenship ya huku na huku, aka sign off without knowing that he signed off his birthright as a father.
Wasaidike. Wasaidike. Ya, na tena wacha nikuambie adoption haikuangi rahisi hivyo.
It is so difficult hapa.
Sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana kama na I'm sure alikuwa aware au watoto wanafanyiwa hiyo adoption na Tash. Na tena niwaambie niwapee kachai kingine hapa kabaya kabaya. After Betty wameachana na Kanyari, kuna msichana walioa, alioa msichana na huyo msichana alikuwa Mkikuyu na wakazaanga mtoto na yeye. After amezaa Yes, ukoje?
Mwingine watatu.
After sasa after unaona hata si umesikia kwa hiyo chai wakisema Kanyari alikuwa ameenda kupeleka mahali kidogo, but akienda kupeleka hiyo mahali kwa Wakikuyu hatutoangi mahali kama tuko mama akiwa mjamzito, so unapelekanga, unaambiwa mjoba, after bibi yako amejifungua utarudi kuhesabiwa hii mahali. Sasa katikati ya kuzaa mtoto wake wa pili hawakurudiana. Kanyari nani Betty akamwambia mimi na feel tufunguane, so ukujie hiyo mahali yake. Akienda kuchukua hiyo mahali alikuwa already ameoa msichana mwingine, na huyo msichana wakazaa na yeye mtoto. Kitu yenye ilifanyika kwa huyo mtoto, huyo mtoto aliungua kwa nyumba akakufa, na alikuwa mtoto mkubwa.
Yesu.
Na after mtoto amekufa, Kanyari akamwambia anyamazie hiyo story na anyamazie hiyo story, na akatafutia huyo msichana visa na msichana akaenda Germany.
Akamtupanisha huko ndo watu wamsahau.
Yani ni kama ku blackmail, akamwambia hiyo story iishie hapo. Sasa huyo msichana alikuwa anasema mtoto wake alisacrificiwa because ajui mtoto wake, ajui moto ilitoka wapi. Na hiyo story wakakanyangia na wakakanyangia na wakamtafutia visa na akaenda Germany. Hata huyo mtoto huyo nani huyo msichana kuna wakati anakujanga huku kwa life analia analia, anasema maisha yake imekuwa miserable because ni kama hiyo soul ya huyo mtoto wake ijai rest.
Ilikuwa sacrifice kwa sababu ya hii kanisa na nini na mambo ya
Anamuulizanga At least huyu nini soul ya huyo mtoto ijai lala. Huyo mama anasumbukanga sana na huyo mtoto wake, na watu wajui hiyo, watu wengi wajui hiyo story.
Hata nimeisikia kwako sahii, mimi kwa
Yes, huyo msichana iko hata huyo msichana nimemfollow siku moja nitamuita huku, anaongeanga sana, na aliambiwa ajaribu aongee.
Na akishalipa unajua inakuwa ngumu kwa sababu hata wanaweza kuchukua maloya wa sign ma documents hapo, you cannot talk.
Sasa ndio nasema mpaka huyo msichana alikuwa anasema kabisa kabisa, hiyo ndio familia mnataka mpeane watoto. Mtoto wangu aliuliwa kwa hiyo familia na nikaambiwa nijaribu niongee. Na imagine anasema alikuwa ameenda kwa duka na ati yani unaona venye unaweza enda kwa duka na akapata nyumba imewaka moto, kuchunguza ajui na aelewi, yani hata hakuna kitu yenye anajua hivyo. Huo ndivyo alikuwa anasema. Nasema familia ni mbaya.
Na sasa turudi kwa sababu hii story imeanza kulipuka tena. Wanapigana watoto warudi kwa Kanyari na huyu jamaa hataki kuwaachilia.
Unajua cha nikuambie, Kanyari yeye alikuwa anataka au watoto warudishwe kwa mikono yake wakati Betty hajazikwa. Juu alikuwa anajua mali yote itarudi kwa nani? Kwa watoto. Na yeye alikuwa anajua atachukua mahali ya Betty. Sasa yeye sahii hataki hao watoto. Anataka watoto na mahali. Lakini Tash naye kama ni kumrudishia, anamrudishia watoto.
Watoto.
Mahali isha nini ishaenda. Yaani ile kitu unajua mtu alikuwa anajua huyu mtu ako na mali. Nani Betty alikuwa na kametengeneza do.
Alikuwa kametengeza kalikuwa. Na Tash ndo ameshikilia hiyo trust fund ya hiyo mali ya Betty.
Obvious, kwa sababu nikuulize mjomba, leo hii mimi nikikuaminia mpaka watoto, ni nini kitu ingine siwezi kuaminia?
Uko single by the way?
No.
Tunaenda tu na mtaratara polepole chini do, acha kujifanya umelala. Wewe ndo host. Ehe, endelea, tunasikiza hii chai.
Sasa iko hivyo. So si familia mzuri by the way kukaa na watoto because unakumbuka ule msichana wao tena mwenye aliuliwa kwa BNB, hiyo story iliisha hivyo. Unaona?
Alafu pia of lately nimeshinda nikiona kwa FYP yangu huyu msichana wake mkubwa, she's all over the place akitengeza tu video and I was like, oh, what is going on?
Okay, huyu msichana hata mi niko na watoto, lakini kwa watoto kuna mtoto mwenye naona, oh, huyu mtoto anafanya hivi, anafanya hivi, ni mzuri, si mbaya. Hata hivyo inamtoa stress, unajua, jua ikuwa rahisi.
Sasa kama sisi silent observer, hata tupige kelele zetu hapa kwa TikTok, what can we do?
Okay, vitu zingine ni mzuri watu kuongeanga, una learn because vitu zingine zinakujanga, mi naweza learn kitu na wewe unaweza learn, unaelewa? That's why tunaongeleleanga vitu kaa hizo zikikuja kwa chai. Anyway, hao watu wangekuwa open, mbona wasifungue hizi malive wakuje Tasha aseme anataka hivi na Kanyari aseme anataka hivi. Kila mtu ako na version yake. Na by the way, Tasha aongeangi Kanyari, na unajua mara mingi yeye anaongea kama hiyo tu kutafuta chai tu, yaani watu wampe attention.
Nilimwona kwa sermon yake, nilimwona kwa Sunday sermon, yeye ndo anaongea kwa sababu ako na platform pia, not only ako na platform ya social media, ako na platform pia ya church ile physical ya kawaida.
Yeah, kwa sababu pia hatukatai watoto ni wake. But yeye kuna venye mzee akikuja hata ana behave tunasema na kweli huyu ako na right. Lakini niambie ni nini ameongea maana inafaa apewe watoto hata kama ni wake.
And then kuna kitu moja tukumbuke pia, hawa watoto wakifikisha 18 years old hakuna kitu unaweza kusema anymore. Wataamua vile wataamua, wakisema wanataka kukaa hivi, wanataka kukaa hivi, ama hata kunyamazie for life. After 18 years hakuna koti inaweza kuwalazimisha kuja wakae na wewe.
Juu unaona
Natasha kio
Tash, oh, okay. Akioa ni vizuri, hata mimi namuadvise aoe, kwa sababu unataka kuniambia atakaa hivyo forever? Pia yeye ako na life yake, because hata watoto wakikuwa wakubwa si wataolewa na mwingine ataoa. Na wawezi mwambia ati simama hapo daddy, ukae hapo usioe, nikioa mimi ama nikiolewa ndio utaoa.
Kila mtu ako na life yake, ni yeye aset boundaries zake. Juu nilikuwa nasikia story, niko na kalink kidogo na hiyo familia na, nilikuwa nasikia Tasha anang'ang'ana venye watoto watafika ng'ambo, waende wakae kwa dada ya Betty na kwa mama. Si unajua mama ya Betty ako ng'ambo, hata ukuja mazishi ya msichana.
Yes. Oh, by the way, nakumbuka hata akimleta kwa live Shosh. I remember that.
Shosho Shosho ako huko na hawakutaka kumleta because wangemleta tena ingekuwa tena kazi ya kumrudisha huko. Hao watoto wako kwa process, wakifika huko wataenda wakae kwa dada ya nani ya Betty. So Tasha ataoa na ni mzuri pia yeye aoe pia kuna life yake.
Mjomba and everybody, mi nasikia usingizi, naombeni niende nilale. Kesho tunaingia kwa muhindi kufanya kazi. Okay?
Na umechoka eh?
Ana.
Thank you for hosting us. Thank you for having me on your guest. Tumepiga makelele. Kesho ni siku pia.
Yeah.
Nice meeting you Milly, Misty wewe nakujua wewe tuko na wewe makelele zetu. Na huyu nani mwingine huyu tumeongea nimependa story yake.
Delinta.
Nikufollow. Delinta nikufollow. Account yako iko private. Milly wewe tutapigana vita hapa na Kisapere, wacha nikufollow pia.
Sawa mjomba, tutapatana nyuma ya tent.
Basi wacha tumwache mama hapa Chinedu alale kwa rosa. Chinedu nakufuata lini airport?
Nakwambia jitayarishe. Nakuja.
Vile nimekungoja yani vibaya sana. Mimi ndo nitakuwa napiga drama hapa.
Jitayarishe, utasikia nikisema tu mimi, ladies and gentlemen, I'm now in the United States of America.
Welcome to United States of America. Karibu. Sawa, acha ni drop basi. Thank you for having me.
Haya mama, good night.
Ah, guys. Si mumejibamba, at least tumejibamba. Tulikuwa wengi watu 400. Mmesikia chai, tumeshuka mpaka watu 78. Komeni. Bye.
Sio.
Bye. Good night, guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.